Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewakuta na makosa watu 64 raia wa Tanzania ambao walisafiri kwenda nje ya mipaka ya nchi bila kuwa na vibali kwa kwenda nchini Afrika Kusini kinyemela na kinyume na taratibu na sheria za uhamiaji. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Hukumu hiyo imetolewa mbele ya mahakimu wawili tofauti wa mahakama hiyo, Hakimu Huruma Shahidi na Agustina Mbando, baada ya washtakiwa wao kukiri shtaka linalowakabili. Akiwasomea shtaka hilo washtakiwa 32 mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi, wakili Godfrey Ngwido alidai kuwa Januari 22 mwaka huu katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere ulioko Ilala jijini Dar es Salaam, washtakiwa wao wakiwa ni raia wa Tanzania walikutwa uwanjani hapo wakirejea kutoka Afrika Kusini bila ya kuwa na vibali. Akisoma hukumu kwa washtakiwa wao, Hakimu Shahidi amesema kosa la kutoka nje ya nchi bila kibali, sheria imeeleza wazi adhabu yake ni kifungo kisichopungua mwaka mmoja ama faini isiyopungua 300,000 au vyote kwa pamoja. Kwa upande wa hakimu mkazi mwandamizi Agustina Mbando amewahukumu washtakiwa 32 kwenda jela miezi 6 au kulipa faini ya shilingi 300,000 kila mmoja baada ya kutiwa hatiani kwa kosa hilo la kutoka nje ya nchi bila ya kuwa na vibali. Awali, kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, wakili Shija Sita alidai kuwa washtakiwa hao wamekiri wenyewe kutenda kosa na kuisababishia serikali hasara katika kuwarudisha nchini. Ni vyema mahakama iwape adhabu kali iwe fundisho kwa wengine. Akaongeza kuwa sehemu kubwa washtakiwa wao ni vijana ambao wangetumika kulijenga taifa na sio kukimbilia nje ya nchi. Katika kundi hilo, baadhi ya washtakiwa wamefanikiwa kulipa faini na wengine kwenda jela. Ni katika viunga vya mahakama hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam ambapo raia wa Tanzania wamekutwa na hatia ya kwenda nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwenda Afrika Kusini pasipokuwa na vibali rasmi. Nikiripoti kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.